Yetu. Tumeketishwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Soma andiko hilo.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Ndio. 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 Akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake. Ndio.
akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume.
Ndio. Alikwisha kutuondolea dhambi. Haleluya.
Amen.
Ndio. Yuko wapi?
Juu.
Yesu ameketi mkono wa nini? Wa ukuu. Sema wa ukuu.
Wa ukuu, wa ukuu,
Sema wa ukuu. Kama Yesu tuliyeketishwa pamoja naye ameketi kwa katika ukuu, na sisi tumeketi katika ukuu. Haleluya. Sema nimeketi katika ukuu. Sema niliyeketisha pamoja naye ameketi katika ukuu, hata mimi nimeketi katika ukuu. Sema shetani usinichezee, wewe ni chini sana, mimi ni juu sana. Nimeketi katika ukuu, katika mkono wa kuume wa Baba.
mkono wa kuume wa Baba.
Sema usinichezee shetani, mimi niko juu sana.
Usinichezeshe, mimi niko juu sana.
Amen.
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 Sema mimi niko juu sana.
Mimi niko,
Sema wewe ni wa chini shetani, na mapepo yako ni ya chini shetani, na wachawi wako ni wa chini shetani, na madini yako ni ya chini shetani, na mizigo yako ni ya chini shetani, na magonjwa ni ya chini shetani, na laana zako ni za chini shetani, na mikosi ni ya chini, na umaskini ni wa chini, na tabu ni za chini, na shida ni za chini, maombolezo ni ya chini, huzuni ni za chini, vilio ni vya chini.
wewe ni wa chini, yako ni wako ni wa chini, yako ni
Mimi nimeketishwa juu sana, mimi ni wa juu sana. Sema mimi ni wa juu sana, nimeketishwa na Yesu, nimekuwa mkuu sana.
juu sana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema nimekuwa mkuu sana.
Nimekuwa mkuu sana.
Sema nimekuwa mkuu sana.
Nimekuwa mkuu sana.
Haleluya.
Amen.
Weko kwenye ibada ya leo.
Amen.
Sema nimekuwa mkuu sana. Kwenye ukumbi fulani ukashangaa mbele ameketi mtu mmoja akakuteua katika nini ya mkutano, akasema wewe fulani Mwasifiga, njoo hapa tuketi wote hapa. Yeye ameketi hapa na yeye ameketi na mimi nikaketi wapi?
Hapa
Hapa. Unafikiri utakuwaje mbele ya mkutano? Utakuwa mdogo tena?
ni mkuu, utakuwa juu, utakuwa juu, utakuwa juu.
Utakuwa chini tena? Utakuwa chini tena? Utakuwa chini tena? Utakuwa wapi? Kwa nini? Umeketishwa na mkuu sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sisi tumeteuliwa katikati ya dunia, tumechaguliwa. Alituchagua katikati ya wengi, akatuchagua tukae naye mbele, tukae naye juu, tukae naye penye uteuzi wake, penye kiti alichokalia yeye, nasi tukae naye. Tumeketishwa pamoja naye. Mtu asikudharau, jini asikudharau, mganga kienyeji asikudharau, mchawi asikudharau, shetani asikudharau, mapepo asikudharau, roho asikudharau. Umeketishwa juu sana, umeketishwa juu sana, umeketishwa juu sana. Wewe ni mkuu mbele ya mapepo, mbele ya majini, mbele ya falme za giza, mbele ya wenye mamlaka, mbele ya wakuu wa giza, mbele ya majeshi mabaya. Wewe ni mtu mkuu, umeketishwa pamoja naye juu sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sisi ni wakuu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Wakuu.
Sisi ni wakuu. Yaani ni ajabu mno, mtu aliyeokoka aliyemwamini Yesu anatembea kizembe kizembe. Sisi sio wa kutembea kizembe kizembe, sisi ni wa kutembea kishujaa shujaa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sisi ni wakuu sana.
Amen.
Hebu soma mstari wa 4, usikie vizuri.
Amefanyika bora kupita malaika,
Amefanyika bora tuliyeketisha pamoja.
naye bora malaika.
Amefanyika nini? Bora kupita nini? Malaika. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa kadiri
Bora sawasawa na kiwango cha jina alilolirithi, alilopewa, alilolirithi kutoka kwa Baba. Lile jina alilolirithi limemfanya awe nini? Bora sana kuliko malaika. Na nataka nikwambie hivi, kama tuliyeketishwa naye ni bora sana, na sisi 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 ni bora sana. Sema ni bora sana kuliko malaika. Sema mimi ni bora kuliko malaika, maana nimeketishwa pamoja na aliye bora kwa jina alilorithi, jina ambalo na mimi ni mrithi pamoja na Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Wewe unafikiri ubora wetu ni kwa sababu ya urefu?
Hapana.
Ni kwa sababu ya elimu?
Hapana.
Ni kwa sababu ya utajiri?
Hapana.
Ubora wetu ni kwa sababu tumeketishwa pamoja
Naye
aliye bora sana kuliko malaika, kwa sababu kwa kadiri ya jina aliyofanyaje, aliyolirithi, sisi ni warithi pamoja naye.
alilo.
Wewe hivi unanielewa?
Amen.
Hebu soma Galatia 4 uone pale. Soma Galatia 4 haraka uone pale. Najua watu Bwana tumejitenga sana na Yesu. Galatia 4. Anzia mstari wa 6 na 7. Soma.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Ndio.
Kama ni hivyo,
Kwa kuwa sisi tumekuwa nini?
wana, wana wa Mungu, wa Mungu, wa Baba.
Tumekuwa nini? Wana wa nani? Wana wa nani? Wa Baba. Sema wa Baba. Kwa kumwamini nani? Yesu Kristo. Kwa kuunganika nani? Na Yesu Kristo. Kwa kumkubali nani? Yesu Kristo. Sisi tumekuwa wana wa Baba kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. Na Roho Mtakatifu analia Aba ndani yetu, analia Baba.
Amen.
Anasema kama sisi tunamwita Mungu ni Baba, kama ni hivyo, wewe sema kama ni hivyo, sema kama ni hivyo, kama namwita Mungu Baba.
Kama ni hivyo, kama ni hivyo, kama namuita Mungu Baba, wewe si mtumwa tena.
Sikiliza maneno. Mimi sio, sema mimi sio mtumwa tena. Sema mimi sio mtumwa tena.
Mimi sio mtumwa
Sema kama namwita Mungu Baba, mimi sio mtumwa tena.
kama namuita Mungu Mimi sio mtumwa, bali umwana.
Bali mimi ni mtoto. Sema mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Sema mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Sema mimi sio mtumwa tena, bali ni mwana.
Mimi sio mtumwa tena, bali ni mwana. Na kama u mwana,
Sema kama ni mwana, sema shetani, kama mimi fulani ni mwana wa Mungu, sema kama mimi fulani ni mwana wa Mungu,
basi shetani, kama mimi ni mwana wa Mungu, kama mimi ni mwana wa Mungu, basi umrithi kwa Mungu.
Basi mimi sema kama mimi ni mwana wa Mungu, basi mimi fulani, mimi Mwasifiga, mimi Ambokile Mwasifiga, mimi ni mrithi kwa Mungu, sio urithi wa kwa baba yangu wa mwili, ni mrithi kwa Mungu.
Kama mimi ni mwana, basi mimi wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kumbe wewe na mimi tuwarithi kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mimi nashangaa watu wanapambana urithi wa duniani, mimi nashangilia urithi ambao ninao nimeupata kwa Baba. Nimerithi vitu vya ajabu sana.
Amen.
Basi kwamba yeye amekuwa bora kuliko malaika kwa kadiri ya jina aliyolirithi. Kama Yesu amerithi jina la Yesu, na sisi tuwarithi pamoja.
Naye jina la
Tumerithi jina gani? La Yesu. Soma leo Matendo 4:12, soma haraka. Sisi tuwarithi wa jina la Yesu, tumerithi ni la kwetu, tumepewa tulitumie, ni la kwetu, tutendee miujiza, tununulie magari, tujengee nyumba, tujengee ghorofa, tushindie dhambi, tuingilie mbinguni. Tunaingia mbinguni kwa jina la Yesu. Tunanunulia magari Sema mimi ni bora.
Mimi ni bora.
Wewe soma Matendo hiyo 4:2. Soma haraka.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine
Ndio. Hapana jina jingine chini ya mbingu tuliopewa wanadamu.
chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa.
Sema hakuna jina lingine chini ya mbingu niliyopewa mimi fulani, niliyopewa mimi fulani, niliyorithi mimi fulani, niliyorithi mimi fulani, niliyorithi mimi fulani, jina lenye wokovu, lenye kuniokoa na ghadhabu za shetani, na hasira za wachawi, na hasira za waganga, na hasira za mapepo, na hasira za majini, na roho za umaskini, na roho za magonjwa.
Hakuna jina jingine chini ya mbingu pewa mimi, pewa mimi, jina lenye hasira za hasira za hasira za hasira za
Sema ni jina la Yesu peke yake nimeirithi, liniokoe, linibariki, liniponye, linilinde, linitunze, liniheshimishe, linikuze, linitukuze, linipe heshima, linifanye kuwa bora. Hivi nani anaelewa? Maneno ni matamu sana.
Amen.
Ukifikia hapo huwezi kugombana ndugu zako kwa urithi wa duniani.
Amen. Amen.
Wakati umerithi vitu vikubwa, umerithi jina ambalo limekufanya kuwa bora kuliko malaika.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema malaika ni roho ambayo zinatutumikia.
Amen.
Unasikia?
Amen.
Sura Ibrania 2 alafu kudanganya. Sisi ni bora Bwana. Soma Ibrania. Ibrania 2. Ibrania 1 ni 1 hiyo soma 1:14. Anzia 13.
Je, yupo malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume?
Kuna malaika ameambiwa keti mkono wake kuume wakati wowote?
Hapana.
Yuko malaika?
Hapana.
Yuko malaika aliambiwa kwamba keti mkono wa nani? Wa baba kuume?
Hapana.
Yuko?
Hapana.
Hayuko. Sikiliza nikwambie, kwa lugha hii kwenye mkono wa kuume malaika hawako. Malaika hawako kwenye mkono wa kuume, hawajaambiwa waketi kwenye mkono wa kuume. Ameambiwa keti nani? Yesu na nani? Na mimi. Wewe acha ushangaa. Sema ameambiwa keti Yesu na mimi mkono wake wa kuume.
Ameambiwa keti Yesu mimi.
Sema Yesu wangu na mimi wa kwake.
Yesu na mimi wa
Tumeketi pamoja kwenye nini? Kwenye mkono wa kuume nini? Wa Baba. Malaika hawajaambiwa waketi huko.
malaika hajaambiwa.
Tumekuwa bora kwa kumwamini Yesu, sisi ni bora kupita wao malaika.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio soma hiyo malizia mstari uliofuata.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu?
Ndio. Malaika ni roho wanaotumikia sisi warithi wa wokovu. Waitwa nini?
Wao
Wa wokovu. Ni roho wanaotumikia sisi akina Mwasifiga. Sema malaika ni roho mnaonitumikia mimi fulani mrithi wa ni roho wanaotumikia.
malaika ni roho. Amen.
Hivi naelewa? Ni roho wanao
Amen. Tutumikie.
yaani watu bwana, hatujui, watu hawajui kuwatumia malaika. Wanajua wakiingia kwenye hoteli wasema mhudumu, niletee chapati na supu na nini. Wanakuwa na mamlaka kwamba mhudumu niletee chapati na supu, lakini hawajui kuambia malaika niletee fedha. Hawajui kuambia malaika niletee nyumba. Hawajui kuambia malaika niletee magari. Hawajui kuambia malaika niletee visa ya kwenda China.
Amen.
Hawajui kuambia malaika niletee fedha, niletee chakula, hawajui. Lakini maandiko kwamba malaika ni wahudumu, ni roho wanafanyaje? Wanaofanyaje?
Wanaotutumikia.
Ni watumishi, ni wahudumu, wanatumikia watu dunia.
Amen.
Sisi tulioketi kwenye mkono nani?
Wow.
Kanyango, nielewa haya? Acha ujinga, usikae na ujinga alialia wakati kuna watu wakuletea chakula.
Amen.
Sisi tumekaa kwenye hoteli ya mbinguni, wahudumu ni malaika. Sisi ni warithi wa nini? Wa wokovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni bora. Haleluya.
Amen.
Sema Yesu ni aliyeketi naye
Amen.
Nani anaelewa? Piga makofi mengi. Unaelewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi nikifika hapo natembea naringa kabisa, sina shaka.
Amen.
Nakwambia ninachokihubiri sina shaka. Ya mtu yeyote kuikataa kataa yeye. Mimi nimekiamini ndivyo kilivyo. Ninaamini Bwana amenifanya kuwa bora kuliko, maana nimelirithi jina lipitalo majina yote.
Amen.
Niliyeketi naye ameinuliwa juu sana. Hebu soma Filipi 2:9. Niliyeketishwa pamoja naye ameinuliwa juu sana. Wewe acha mchezo wewe, acha mchezo wewe. Hebu mshike mwenzio mkono, mwambie, hebu mpongeze, mwambie uliyeketishwa naye ameinuliwa juu sana, mpongeze, mpongeze, mpongeze. Mwingine, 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 mwambie utembee kifua mbele, uliyeketishwa naye yuko juu sana, yuko juu sana, yuko juu sana, yuko juu sana, yuko juu sana. Siwezi kuwa chini mimi wakati niliyeketishwa naye yuko juu sana. Mke wangu niliyeketishwa naye, uliyeketishwa naye, haleluya, haleluya, haleluya. Tuliyeketishwa naye yuko juu sana, yuko juu sana, yuko juu sana, yuko juu sana, yuko juu sana. Hatuwezi kuwa chini wakati tumeketishwa na aliye juu. Haleluya. Hebu soma Filipi 2:9. Haleluya, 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 haleluya. Rakasakata roko seketa.
Amen.
Soma Filipi 2:9.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile
Ndio alimwadhimisha mno. Alipomwadhimisha mno akafanyaje?
akamkirimia jina
Akamkirimia, akamkarimu, akamkirimu jina, akampa kwa furaha jina linalopita majina yote ya majini, majina yote ya mashetani, na pia majina yote ya wafalme, majina yote ya wenye mamlaka, majina yote ya wakuu wa giza, majina yote ya wakuu wa anga, majina yote ya majeshi ya pepo baya na mwani wa roho, linalopita majina yote ya wachawi wote duniani, kuanzia wa sifuri mpaka wa mwisho.
lipitalo kila jina. Amen. Amen.
Majina yote duniani ya wachawi wote waliokufa toka Adamu mpaka leo, Yesu alikirimiwa jina kubwa kuliko majina yao.
Dunia. Amen.
Hata wangesema wanafufua wachawi wote duniani toka wameanza kufa hadi leo, hata angemfufua Nimrod angefufuka leo, maana ni roho ya tetesi, hawezi kutama mbele ya jina la Yesu Kristo.
La Yesu. Amen.
Jina la Yesu ni kiboko.
Ndio.
Ni nini? Ni kiboko. Hey. Ni kiboko cha mashetani, ni kiboko cha wachawi, ni kiboko cha mapepo, ni kiboko cha majini, ni kiboko cha magonjwa, ni kiboko cha maskini, ni kiboko cha laana, ni kiboko cha mikosi. Jina la Yesu nini? Ni kiboko cha shetani mwenyewe. Jina la Yesu nikilisema na kuwa kama napaa bila angani, karabasakata.
Ni kiboko.
Nikilisema kama vile ninapaa wapi? Kama vile napaa angani, maana ninalo jina kiboko cha wale wanaonguruma kama simba, nina jina kiboko chao, cha magonjwa na jina kiboko chao, cha mauti na jina kiboko cha mauti. Nani asimame mbele zangu?
Hayupo.
Nani asimame mbele zako?
Hayupo.
Uliyepewa jina, uliyekirimiwa jina. Matendo ya Petro anasema kwamba tumepewa jina kama alivyokirimiwa sisi tumeje? Tumekirimiwa kwa kumwamini nani? Kwa kumwamini Yesu, na sisi tumekirimiwa vile vile. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sema nimekirimiwa na mimi jina la Yesu Kristo kwa kumwamini Yesu. Sema nalo jina kiboko, nani ainuke mbele yangu? Jina gani Sema nina jina kiboko kuliko majina yote katika ulimwengu huu na ule ujao pia.
Jina kwa majina
Hakuna jina lililo juu yake. Sema nina jina kiboko.
kiboko.
Ase ni jina kiboko, kiboko cha mashetani, kiboko chake shetani mwenyewe, sio tu cha shetani mwenyewe.
Ndio.
Anafahamu jina Yesu nini? Ni kiboko chake.
Yeah.
Hey, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akiliona limekuja, anafyata mkia kama mbwa mbele ya kalabo likalaba likalaba, anafyata mkia. Ameona jina limekuja, anafyata mkia. Hawezi kuwepo mahali
Ndio.
ambapo jina lipo.
Amen.
Hey, hata mchezo wewe. Amelirithi jina lipitao majina kwa sababu akafanyaje?
Yote.
Akamwadhimisha mno. Kumbe mimi na wewe tumeadhimishwa mno.
Mno.
Unanielewa?
Amen.
Tumeadhimishwa mno, tumeadhimishwa.
Amen. Mno.
Ukilia kwa sababu maisha ni kutokujua, yaani maisha yako chini yako, utajiri uko chini yako, pesa ziko chini yako, magari yako chini yako, eti unalia hauna pesa, unakuwa una akili. Umepewa jina linalozidi pesa, linalizidi jina la pesa. Jina la pesa liko ndani ya jina la Yesu. Mwenye pesa hana jina kubwa, ila mimi mwenye Yesu nina jina kubwa kuliko majina yote. Kwanza amekwambia aliyepewa pesa ana jina kubwa kuliko wote.
Hapana.
Majini yanaogopa pesa, wachawi wanaogopa pesa.
Hapana. Hapana.
Watu wana pesa lakini wanalala na majini,
Ndio.
kwa sababu majini hayaogopi pesa.
Ndio.
Lakini njoo kwa wenye jina la Yesu kiboko. Jini apite wapi alaye na mimi?
Kiboko.
Eti jini aje alaye na mimi apite wapi? Apite wapi jini? Hata wangemuumba leo, hata wangekusanya roho zote za jini waziunganishe, haiwezi kuangalia mwili wangu,
Ndio.
haiwezi. Kwa nini? Nina jina kiboko.
Ah.
Wakijaribu kule linawatandika wakali wako mbali,
Wewe.
linawapa kichapo. Wakipigwa wanabaki kama walikuja kama nyoka, wanabaki hawana nyama za nyoka, wanakuwa hawana macho, wanabaki vipofu na viwete, hawezi kutenda kazi tena, maana walikutana jina.
Amen.
Dunia hii tunapaswa sisi tuliokoka ndio tembee kifua mbele, sio wenye pesa.
Ndio.
Sisi tuliokoka, wenye pesa ni wake wa majini, wenye pesa ni watumwa wa majini, wenye pesa wameolewa na majini, wenye pesa wanazini na majini toka na mapepo nguvu. Sisi wenye jina la Yesu tunakimbiwa na majini, yanatukimbia, yanatuogopa, yanatuogopa, tuheshimu.
Wanatuogopa.
Haleluya,
Amen.
haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Upewe kwa nini?
Jina.
Jina. Uwe kwanza na jina ndio upewe pesa.
Amen.
Sio unapewa pesa una jina, unakuwa ni mke wa majini.
Ndio.
Majini yanazini na mpaka na mwanaume anazini naye. Usifikiri anazini tu na wanawake, hadi wanaume. Utashangaa jitu litalii na magari na mandege linatembea na jini la kiume tena, limekuwa ni shoga la jini. Usifikiri ushoga au chanzo nini duniani, umeanzia ulimwengu wa roho wa majini. Kuna mijitu mitalii duniani ni misoga ya majini.
Ndio.
Majini yanayashughulikia. Majini yatoka baharini imekuwa ni mike ya majini. Majini ya baharini inawashughulikia kama wake zao. Tena sio acha mchezo wewe.
Sio jini la kike, jini la nini?
La kiume.
La kiume. Linamshughulikia mwanaume, linamshughulikia wapi?
Mwanaume.
Utajaza mwenyewe.
Hapo sasa.
Watu wanashangaa ushoga wa duniani. Ushoga umeanzia rohoni. Umeanzia wapi? Rohoni. Kuna mijitu imeenda kwa shetani kutafuta pesa, inashughulikiwa, imekuwa ni misoga ya majini. Tena walisikia hivi. Wafanyaje? Walisikia hivi. Ni misoga, sema ni misoga ya majini.
Ni mishoga ya majini.
Inaendesha magari makubwa duniani, inachezea ama duniani kule ni misoga.
Oho.
Sema pumbavu. Sema mimi siwezi kuwa shoga wa jini.
Siwezi kuwa shoga.
Siwezi kuwa mke wa jini.
Siwezi kuwa mke.
Hakuna jini hapa wa kugusa mwili wangu, maana imeandikwa usimguse masihi wa Bwana. Mimi ni masihi wa Bwana, ni mpaka mafuta, siwezi kuguswa na majini. Kantenke. Hey!
Halo.
Sio kama nielewa.
Amen.
Unashangaa shangaa. Tumepewa jina kiboko.
Amen.
Tumekirimiwa jina kiboko.
Kiboko.
Tumerithi jina kiboko.
Kiboko.
Haleluya.
Amen.
Kama Yesu tuliyeketi pamoja amekirimiwa, sisi na sisi tumekirimiwa jina.
Na J. L.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mauti ilimwogopa Yesu, na sisi tunatuogopa.
Ndio.
Inafanya
Inatuogopa
mauti anatuogopa sisi. Hawezi kutuchezea chezea. Hatuwezi kufa kabla nini?
wakati.
Maandiko yanasema kwamba walishindwa kumkamata Yesu kwa sababu gani? Wakati ulikuwa unafika.
Ndio.
Sema wakati usipofika sisi.
Wakati usipofika
Sema hata mngekaa kikao, mcheze sindimba, mchinje mbuzi, munywe damu, mchinje ngamia, wakati wa Bwana usipofika wa kufa sisi. Si ni maandiko tuliyeketi naye wakati wanataka kumkamata alipita katikati ya, akapita katikati.
yao hawamuoni.
Hamuoni? Ila ni wewe mtafuta. Ila anapita katikati. Ya. Sema nitapita katikati yenu kwa jina la Yesu. Sema nitapita katikati yenu kwa sababu wakati bado nitapita katikati yenu na macho yenu yananiona, lakini hakuna wa kunidhuru. Hakuna wa kunikamata.
Hakuna wa kunikamata.
Yaani tutatajirika katikati yao. Tutaendelea katikati yao. Tutajenga nyumba katikati yao. Tutaendesha magari katikati yao. Tutaendesha magari na huku majini yanatukimbia.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema ni katikati yao tunapita. Sema ni katikati yenu napita. Sema nitapita katikati yenu. Nitapita katikati yenu. Nitapita katikati yenu. Nitatajirika katikati yenu. Nitaendelea katikati yenu. Nenda mbinguni katikati yenu. Nitatembea katikati yenu. Nenda China katikati yenu. Nenda Dubai katikati yenu. Nitapanda cheo katikati yenu.
Katikati yetu hakuna wa kunidhuru.
Hakuna wa kunidhuru. Tuliyemrithi ni mtamu wewe.
Amen.
Hebu mshike mmoja mwambie uliyemrithi ni mtamu.
Uliyemrithi ni mtamu.
Mwambie uliyemrithi ni mtamu.
Uliyemrithi
Ni mzuri. Sema ni mzuri sana.
ni mzuri sana.
Usikaa kinyonge nyonge. Mwambie ukae kihodari hodari.
Usikae
Utembee kishujaa shujaa. Kwa sababu tuliyempata Yesu, tuliyerithi pamoja naye, ni mtamu wewe.
kwa sababu tuliyempata Yesu, tunaishi ni mtamu.
Tumerithi jina tamu wewe.
Tumerithi jina tamu.
Lakini ndio majina ya Kimasria. Sema neno majina ya Kimasria. Sema jina lako, lakini majina ya Kimaria. Tumerithi jina la pekee.
Jina ya kina Mose. Uchungu haya.
Hey.
Amerithi jina la pekee tamu sana.
Ndiyo.
Tamu ni tamu kuliko asali.
Sana. Yes.
Ni tamu kuliko baba zetu.
Ndiyo.
Ni tamu kuliko mama. Tamu kuliko mke.
Ndiyo.
Tamu kuliko mtoto.
Ndiyo.
Tamu kuliko baba.
Ndiyo.
Tamu kuliko cheo.
Ndiyo.
Tamu kuliko uchungaji.
Ndiyo.
Tamu kuliko huduma.
Ndiyo.
Tamu kuliko karama.
Ndiyo.
Tamu kuliko vipawa.
Ndiyo.
Tamu kuliko fedha.
Ndiyo.
Tamu kuliko kila kitu.
Ndio.
Sema tunawakanyaga kwa jina la Yesu. Tunawakanyaga kwa jina la Yesu. Tunawakanyaga.
Kanyaga kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
Yaani ukiwa na Yesu unatembea na bunge tu. Unanena kwamba rikapashakata rokusakata rimateleka ya makanda rokomotekele duta moriti. Unanena kwa lugha kwa sababu ya nani? Una Yesu tu, sio kwa sababu una gari. Kwa sababu nani? Una Yesu tu. Unanena kwa lugha watu unasema romolikarabakabiti rokoromoshika makamba rikandomoteleduta morika. Unakanyaga nchi, unakanyaga dunia, maana wewe sio wa dunia, wewe ni wa juu, wewe ni wa mbinguni.
Ndiyo.
Unakanyaga dunia, unakanyaga. Kama yupo shetani unakanyaga. Kuna mitego yao unakanyaga, kuna magonjwa ameweka unakanyaga, kuna laana zote unakanyaga, kuna wakuu wa giza unakanyaga, kuna mizimu unakanyaga, kuna shetani mwenyewe unakanyaga.
Yaka.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kumpigia Yesu makofi mengi? Usiache kufanya hivyo, endelea. Unaweza kumpigia Yesu makofi mengi? Unaweza kumpigia? Mpigie, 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 mpigie. Sema katika jina la Yesu. Shetani, toka mbele zangu, toka mbele zangu, toka mbele zangu, toka mbele zangu. Shetani, toka. Nenda zako.
Nenda zako usionekane kwangu tena.
Usionekane kwangu tena. Katika jina la Yesu. Yaani shetani akisikia katika jina
La Yesu.
hey. Yaani hata kama walikuwa ndo wanakunywa damu za watu, akisikia tu mtu amesema katika jina kusha chini po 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 po. Amesikia duniani katika jina
La Yesu.
Usicheze na nguvu hiyo mwanangu. Haleluya. Tumeketishwa moja. Sema ni raha kuketishwa pamoja naye.
Raha pamoja
Umemaliza Filipi? Eh? Wewe wako kama anaketi mmoja.
naye.
Sio mstari wa 10.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Rudia tena hapo.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ili kwa nini?
Kwa jina la Yesu goti lipigwe.
Kila lifanye linapigwa mbele ya nini? Linapigwa mbele ya nini?
Kwa jina la Yesu.
Hiyo unaelewa hapo? Na anaelewa hapo?
Amen.
Na anaelewa hapo?
Amen.
Jamani, maneno ni matamu sana haya. Utafikiri sijasoma Biblia.
Amen.
Ili kwa jina kila goti la wapi?
La Yesu lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Yaani ili kwa jina la Yesu alimpa jina kubwa kuliko majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya wapi? Vya mbinguni, na vya wapi? Na vya duniani, na vya wapi? Na vya kuzimu.
Amen.
Sasa kama vinalipigia goti jina la Yesu, vinampigia goti na vinampigia goti na kama vinalipigia goti jina nani? Na jina Yesu yuko ndani yako, havikupigi goti wewe. Hata usema wewe karaba saka tebo hikana
La Yesu Yangu.
Ndio maana mchawi yeyote, mganga yeyote, jini yeyote, mkuagiza yeyote, mkwanga yeyote, mfalme yeyote, mwenye mamlaka yeyote, lazima anipigie magoti mimi, kwa sababu nimerithi jina nani?
Amen. Amen. La Yesu.
Hawanipigii mimi magoti, wanalipigia magoti lile jina ambalo liko ndani yangu,
Ipo ndani yangu,
ambayo nimepewa.
Amen.
Vitu vya kuzimu vyote vinapiga magoti na vya duniani Sasa wewe unalia kwa ajili pesa inayokupigia magoti, yaani pesa imeamriwa kupigia au unasema unalilia pesa na unapiga magoti.
Vyote. Ma.
Hivi ni akili kweli hizi? Yaani wewe mpigia magoti na vitu vyote vya duniani, eti unalia msiba, hauna pesa. Pesa ambazo ziko chini ya magoti yako. Wewe umeona mara nyingi nikiombea hapa majini hapo yanafanya yanapiga magoti, yanaanguka na kusujudu.
Amen.
Si mmeshuhudia hapa?
Amen.
Wanasema tumekosa, tusamehe, turudi salama, tuachie, tusamehe. Si mmeshuhudia mara nyingi?
Ndio.
Kwa nini? Yaani hata kwa Yesu alisema usitupe kuzimu, tuachie tuende mbinguni.
Ndio.
Na sisi vile sema tusamehe, usitudhuru basi, turuhusu, tuache tuende. Kwani yanalipigia jina la Yesu. Mimi nakwambia, sikukumbusha kisa kimoja. Unajua yule punda aliyembeba Yesu?
Amen.
Alitandikwa, alitandikwa kwa nini? Kwa utukufu wa nani?
Wa Yesu.
Aliposhuka Yesu, hata kapepo kaubalozi katakuzidi. Hata kachawi kadogo kabisa kale kanakofundisha nini? Uchawi, katakuja kupandia cheo kwenye mwili wako.
Ah, hey.
Wanakatuma kamkojolee kamnyema mdomoni, washangaa asubuhi naamka mke akasema, mbona nuka sana leo? Kumbe kachawi kadogo kama kamekunyani.
Amen. Ah.
Unanuka. Sasa sasa mtu anaamka ananuka mdomoni. Sio mkoa manyoka, sio wote wameukodolea mkono. Kwa sababu nani?
Hauna Yesu.
Lakini tulio na Yesu tunapata heshima kupitia nani?
Chi.
Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimwacha Yesu hakuna kitakachokuheshimu. Kwa sababu heshima hii umeipata kwa kumpokea Yesu. Ukishamwacha hakuna kitakachokuheshimu. Hata malaika hawakutumikii tena. Tena nikwambie, malaika hawezi kama kwa mapepo watakushughulikia ipasavyo. Watakushughulikia. Usimwache Yesu. Kwambie. Usimwache heshima imeipata kwa sababu ya Yesu.
Yes.
Yaani Yesu nampenda. Nampenda sana. Naweza kuongea habari zake nisimalize.
Amen.
Mungu ametuheshimu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Efeso 1 mstari wa 21, 20 21 pale. Nasema aliyotenda katika nani? Katika Kristo. Hebu soma kwa mstari huo. Yesu ni Yesu pesa. Yesu nampenda kuliko mimi mwenyewe. Nampenda kuliko mimi mwenyewe. Nampenda. Ni mzuri sana Yesu. Ndio maana nilipokuwa Roho Mtakatifu alipokuwa nipo ile wimbo tulikuwa naimba. Yaani nilikuwa naimba na jinoa. Nasema Yesu ni mzuri. Ni mzuri kuliko asali, ni mtamu. Ni mzuri. Najua kweli baba na mama ni wazuri. Lakini wewe Yesu ni mzuri kuliko baba na mama. Najua kweli mke wangu ni mzuri sana, lakini wewe umepitiliza.
Amen.
Wewe umepitiliza. Nasema najua hata mimi mwenyewe ni mzuri sana, lakini wewe umepitiliza Yesu. Yesu ni mzuri.
Amen.
Jamani, Yesu ni mzuri. Yesu sitakuja kumwacha Messi kumwacha.
Amen.
Kama kuna watu wana uwazo kwa Messi ni nguvu ya nini? Ya soni, wanapoteza nini? Muda. Maana hii ni asubuhi. Hii iko saa 6 inakuja, watanyoka.
Ni asubuhi. Amen.
Iko saa 6 inakuja. Hii ni asubuhi. Iko saa 6 inakuja. Watanyoka. Hebu soma haraka. Tumalize.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana
Ndio. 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 Akamweka juu sana.
kuliko ufalme
Alimweka juu sana kuliko ufalme wote.
na mamlaka na nguvu
Alimweka juu sana kuliko mamlaka zote na nguvu zote.
na usultani
Akamweka juu sana na sultani zote. Na nini?
na kila jina litajwalo,
Na kila jina litajwalo,
wala si ulimwenguni humu
si tu lile linalotajwa kwenye ulimwengu huu, hata katika ule ujao pia.
bali katika ule ujao pia. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata katika ule
Ujao pia.
Kwa ajili ya nini?
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambao ndio mwili wa nani?
kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake Wa Yesu.
Ambao ndio nini? Mwili wa nani?
Wake.
Kanisa. Kumbe kanisa ni mwili wa nani?
Wa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ni nini? Ni mwili wa Yesu. Hebu njoo hapo wewe, Lenista njoo. Kanisa ni mwili wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Kanisa, simama hapo. Kanisa ni mwili wa Yesu. Nataka unielewe vizuri. Unielewe vizuri mpendwa, haleluya.
Amen.
Kanisa ni mwili wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Nataka nikupe mfano. Wewe mwanangu, huyu mwanangu. Umeona? Anaitwa nani? Elisa ndio jina lake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anaitwa Elisa ndio jina lake. Hata kama hutaki nitaita. Amen.
Amen.
Sasa kuna swali. Je, huyu Lenista huyu tumtenge na mwili, kichwa tuite Lenista, mwili tuite Salome?
Hapana.
Yaani kuanzia huko tutoe kichwa ni Lenista, mwili ni Salome. Inawezekana?
Hapana.
Wangapi wanasema haiwezekani? Haiwezekani kwa nini? Eti kwa nini haiwezekani? Tofauti. Kwa sababu nini? Kwa sababu nini? Kwa sababu nini? Mwili.
Moja.
Kwa hiyo unapomwita Lenista, maana unaita toka utosi mpaka hapo.
Moja.
Kucha sio Lenista.
Lenista.
Miguu sio Lenista.
Lenista.
Mikono je?
Yote.
Ni nani?
Lenista.
Ni Lenista. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sina mwambie Lenista huyu ukimwona anafanya chochote anachokifanya ni kichwa kimemwambia fanya. Yaani hata ile iliweka mikono hivi, kichwa ndio kimwambia weka hivi mikono. Hata hiyo fanya hivi, ni kichwa kimwambia fanya hivi. Hata ile anapotabasamu ni kichwa kimwambia. Hata hizi nguo alizovaa ni kichwa kimwambia vaa, funga mkanda hivi. Alafu mkanda ukikaa hivi utapenda nyonga kidogo. Lakini sio kichwa kilichokuwa kinafunga kinavaa, ni mkono ulikuwa unavalisha mkanda nini na mavazi. Ila kichwa kiliagiza mikono, kiliagiza mwili ufanye kama kinavyotaka. Kwa mwili huu unaendesha nini? Na kichwa. Huwezi kutenganisha mwili na kichwa chake. Haleluya. Na vizuri. Na vizuri.
Sasa ndivyo ilivyo kati, tena ni zaidi sana kati ya muunganiko uliopo kama Yesu kichwa na kama kanisa ni mwili.
Amen.
Yaani Yesu kwa kuwa kichwa na mimi kwa nini? Mwili. Kuna muunganiko wa ajabu sana, huwezi kutenganisha. Si kama ni sasa, unaelewa?
Amen.
Huwezi kutenganisha. Yaani huwezi katika ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili utamwita aliyeokoka ni Mwasifiga, utaenda Mwasifiga au utamwita Mwingine, ulimwengu sana. Kwa ulimwengu, kwa ulimwengu wa roho huwezi kuwatenganisha. Huwezi kumwita eti kichwa Yesu alafu mwili ukamwita Ambokile, haiwezekani.
Amen. Haiwezekani.
Yaani haiwezekani kichwa aitwe nani? Yesu, alafu mwili itwe mimi. Sio unaelewa?
Amen.
Nani anaelewa?
Okay.
Na kidogo mambo ni magumu kidogo haya, mtu mwingine aweze kuelewa, lazima awe rohoni. Lazima awe rohoni. Haleluya.
Amen.
Ndio maana na sisi kwa vile ni mwili huu tukapewa jina la nani?
Mmoja Amen. La Yesu.
Liwe la nani?
La kwetu.
Liwe la kwetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kumwamini Yesu tunaitwa akina Yesu duniani.
Amen.
Yaani huwezi kutenganisha sisi na Yesu.
Amen.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kama vile mwili ni mmoja lakini viungo vingi, ndio maana tuko wengi, lakini katika mwili huu kichwa ni nani?
Amen. Mmoja ni Yesu.
Yaani Yesu ni kichwa cha waliookoka wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu aliyeokoka ni kiumbe cha thamani, wapendwa. Njoo kwa mwanangu. Ni cha thamani Siweza kusema kwamba eti kujiita kujiunganisha na Yesu ni kujiinua.
Sana.
Sio kujiinua, ndivyo tulivyo. Na nakwambia hivi, Biblia inasema kwamba haijadhihirika bado. Yaani hii tuliyokuwa nayo ni sehemu tu. Ni sehemu tu.
Amen. Tu.
Yaani hii mfanano tuliokuwa nao sasa hivi, muunganiko tuliokuwa nao sasa hivi ni sehemu tu ya muunganiko unaokuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umesoma andiko la waraka wa Yohana sura 3 wa kwanza 3. Soma. Waraka wa Yohana sura ya kwanza 3 mstari wa pili kabisa. Anasema ni pendo la namna gani hata sisi tukaitwa watoto wa nani?
Wa Mungu.
Hebu soma mstari wa kwanza na wa pili.
Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio. Na ndivyo tulivyo, ni wana wa nani?
Wa Mungu. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Haututambui.
Kwa kuwa haukumtambua yeye.
Hivi unaona maneno haya? Kwa sababu mimi na wewe ni wana nani?
Wa Haututambui.
Wa Mungu. Ulimwengu fanya nini? Hautambui. Kwa sababu haukumtambua nani? Yesu. Yaani watu hawezi mtu kunitambua mimi kama hajamtambua Yesu. Unaelewa nini maana yake hapo? Haututambui kwa bila kumtambua nani? Yesu. Unaelewa nini maana yake hapo? Kuna tofauti hapo? Kuna nafasi ambayo imeachwa hapo. Maana mimi na Yesu kuna muunganiko wa ajabu.
Amen.
Kuna muunganiko wa ajabu. Yeyote aliyemtambua Yesu anataka nitambue mimi.
Amen.
Aliyemtambua mtambue Yesu. Yaani hapo kuna muunganiko wa ajabu. Waweza kutenganisha mwili wako lakini sio Yesu na aliyeokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tambua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi nielewe, hivi mtu kama hajatambua kichwa chako atatambua mwili wako? Nisoma mfano unafuata.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika
Ndio. Sasa tu wana wa nani?
Wa Mungu, haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye.
Wala Haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Yaani haka ni kasehemu tu. Tulikokuwa nako. Bado kuna kitu kimejificha.
Tayari.
Bado kuna mfanano umefanyaje? Umejificha ndani. Bado kuna muunganiko umejificha.
Ndio.
Bado kuna mfanano wa mimi na Yesu uliojificha. Ile Ndio maana mimi natamani sana, siwezi kuacha, maana kuna sehemu kubwa imebaki na isubiri.
Amen.
Siwezi mimi kuishia kwenye kasehemu haka dogo haka. Haka ni kasehemu tu, ipo sehemu yenyewe inakuja, tutafanana naye.
Amen.
Sasa eti aje mwanamke aliangusha nini? Wakati sida baada haijadhihirika. Haijadhihirika bado itakavyokuwa. Alafu nizini leo, sizini na sitakuja kuzini.
Amen.
Hadi niingie nione. Sasa nilikuwa nawahubiri kule kwamba Yesu, kumbe ndio ulivyo. Nafanana wewe ni utamu wewe.
Nawe.
Unafahamu mchezo kufanana naye wewe. Ni utamu hata mchezo.
Amen.
Ni kutamu hata mchezo. Tunafanana naye. Haijadhihirika bado bodi. Ile inakuja wakati sio mrefu itadhihirika itakavyokuwa.
Ku.
Itadhihirika itakavyokuwa. Utafanana naye. Haleluya.
Amen.
Utafanana?
Na.
Usiishie hapa bado. Kama watu hawawezi kuelewa hapa bado.
Amen. Bado. Bado.
Bado itakavyokuwa. Amen.
Amen.
Paulo anasema katika Roho Mtakatifu kuna Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasio amini.
Amini. Amen.
Haleluya.
Zayat.
Haleluya.
Amen.
Maana pana urafiki gani kati ya nini?
Beria.
Kati ya haki na uasi, nuru na giza.
Nuru. Amen. Nuru na giza.
Haleluya. Haleluya.
Amini na asiye.
Amen.
Hebu soma pale mwanzo haraka, waangalie, wasomee haraka, waangalie pale. Sisi ni akina nani? Tumeketishwa pamoja naye kama akina nani? Yesu ametutenga na yeye. Ni mambo ya ajabu sana. Mambo haya ni mambo ya ajabu sana, yanahitaji mtu atoke mwilini aingie rohoni.
Amen.
So
Msifungie nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
ndio kati ya haki na uasi, ndio
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
pana shirika gani kati ya nuru na giza? Maanake sisi ni haki, wasioamini uasi. Sisi ni nuru, wasioamini giza.
Giza.
Giza. Koraja.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Utawalinganisheje kati ya Kristo na kati ya Kristo na kati ya Kristo na Shetani?
Beliali. Beliali
Maanake sisi nini? Ni Kristo, wasio wa wale wengine ni Shetani.
Korash.
Kristo ni nini?
ni Kristo.
Sisi ni Kristo.
Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye?
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na asiamini?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Pana mapatano gani kati ya nani?
Hekalu la Mungu na sanamu, na sanamu
Hekalu hili. Unaona sisi ni hekalu nani?
La Mungu.
Sisi ni hekalu huko kwingine
la Mungu, sanamu.
Sanamu Mosa Kaya.
sana. Sisi ni makao ya Mungu, wao ni makao ya Shetani.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu aliyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana.
Amen. Sasa nasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Kwa nini? Hatuna mapatano nao, hatuna shirika nao, hatuna ulinganifu nao, hatuna imani nao, hatuna ushirikiano. Tokeni kati yao.
Amen.
Sisi sio wale, sisi sio wa Kristo, sisi ni akina Kristo.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tumeketishwa pamoja naye. Efeso 2 mstari wa 6. Tumeketishwa pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Efeso 2:6.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Amen. Tusimame juu. Inuka. Simama juu. Akatufufua pamoja katika ulimwengu.
Na wa roho.
Kwa sisi ulimwengu wa mwili tunaonekana hivi, ulimwengu wa roho sisi Lakini haija kanisani, wakamtoa kanisani, akazunguka, kukawa kama kuna mlango mwingine hapa hapa, akazunguka. Haleluya!
Amen.
Ikawa kama madhabahuni hapa yuko baba yangu, anasema Masiga, hebu mtoe, mbebeni huyo mlete ndani. Alikuwa ni malaika yule. Malaika wake yuko wapi? Yuko hapa. Na mbebeni mlete wapi? Ndani. Nimwombee. Haleluya.
Amen.
Huyu hapa. Nampenda sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaweza kumtoa nje, lakini malaika anaweza kumwingiza ndani.
Amen.
Na si chukua malaika, tukamtoa tukamwingiza wapi?
Ndani.
Tukamleta madhabahuni hapa. Hawezi kutoka kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. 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 Lazima yashughulikiwe. Lazima yashughulikiwe mashetani. Yesu kwa mamlaka alimwambia shetani, nenda zako. Nenda zako. Akaenda zake. Maandiko yanasema kwamba alipomwamuru zako akaenda zake, akamwacha.
Amen.
Haleluya. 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 Nikwambie mwingine. Nikwambie mtu mwingine niliyemwona.
Amen.
Nikwambie mwingine niliyemwona.
Amen.
Hawa nakwambia walisimama kwa niaba ya watu wengine.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Kwa niaba ya watu, hata kama waliweza kutoa nje, malaika anakurudisha ndani. Hawezi kaa. Huko nje wako mbwa, hauko wewe. Huko nje wako mbwa, hauko wewe, huko nje.
Amen.
Wewe ni wa ndani. Sema wewe wa ndani.
Mimi wa ndani.
Haleluya.
Amen.
Nikamwona mwingine, nikamwona wapo huyu. Huyu. Nikamwona nazunguka naye madhabahuni kama hapa. Aliongea maneno fulani hapa, lakini yale siwaambii. Msije mkasema najifagilia, lakini alisema yeye. Lakini siwaambii, hata yeye mwenyewe simwambii. Haleluya. Maana ilikuwa ni Bwana. Amen.
Amen.
Wakati tumezungumza naye, ameongea maneno yale, nikawa kama tunaenda sehemu fulani, daraja zuri. Lile daraja sijawahi kuona duniani. Sijawahi kuliona. Haleluya. Daraja zuri mno. Niko naye mchungaji wake. Tumefika pale, akaanza, nikasema kanyaga daraja, akaanza kupanda daraja. Akanyaga. Kila akikanyaga nyuma yake inabomoka. Yaani akikanyaga akipita nyuma yake inabomoka. Maana limejengwa kwa ajili. Ni special kwa ajili. Ni kwa ajili, sio kwa ajili ya wengine. Ni kwa ajili ya wana wa Kiabonde Tatazo. Wana wa Yesu. Limejengwa ghorofa kwa ajili. Niko hawezi kupita mtu mwingine pale.
Amen.
Hawezi kuvuka pepo pale. Hawezi kuvuka jini pale. Hawezi kuvuka mchawi pale.
Amen.
Mimi nikawa naangalia maono yale. Anatembea inabomoka. Inabomoka nyuma yake tembea tu. Kuna liko yeye akibomoka. Zuri vile vile huku inabomoka. Nikaona huyo anafanyaje?
Anaenda
Amevuka. Amevuka, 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 amevuka. Amevuka. Sema Yesu amenivusha. Sema Yesu amenivusha. Hakuna wa kunifuata nyuma. Atakayejaribu kunifuata, iko shimo kubwa inamsubiri. Ataingia ndani ya shimo hilo ambalo mimi nilipita juu yake kama daraja.
kama daraja.
Nakwambia kweli kabisa, sikutanii.
Amen.
Daraja zuri hata mchezo.
Amen.
Nione nikiwa hapa. Ndio maono yale ya mwisho mwisho kabisa. Saa 12. Ndio kasema kanichukua kidogo, kamda kuna kamda kamvua kama kananyesha. Kwa niomba, nikasema kidogo, nikaona mambo ya ajabu sana. Nikaona Bwana amemtengenezea daraja.
Amen.
Liko daraja, liko daraja, liko daraja, liko daraja. Daraja nzuri ambayo unavuka peke yako, hakuna mtu nyuma ya kukufuata, hakuna jinani, hakuna uchawi, hakuna pepo.
Ni mwaka wa kutoboa, ni mwaka wa kutoboa, ni mwaka wa kupita juu, ni mwaka wa kupita juu. Wataingia shimoni wenyewe, sisi juu ya daraja. Wataingia shimoni wenyewe, sisi juu ya daraja. Wataingia shimoni wenyewe, sisi juu ya daraja. Wataingia shimoni wenyewe, sisi juu ya nini? Ya daraja. Wakija nyuma yetu wataingia shimoni. Haleluya! Maana hawawezi kuvuka daraja letu, kama vile Farao na jeshi lake hawakuweza kupita kwenye njia ya Israeli. Walipojaribu kuingia wakafia humo humo, na sisi wakijaribu kuja watafia ndani ya shimo. Sisi ng'ambo, wenyewe wako ndani ya shimo, hawezi kuvuka salama. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu anatuwazia daraja ambalo huwezi kulikanyaga wewe, wala mapepo yako, wala majini yako, wala wakuu wako, wala mizimu yako, wala majeshi ya wafu hawezi kupita, maana daraja limejengewa katika jina la Yesu.
Nimejengewa ambalo huwezi wala mapepo wala majini wala wakuu wala mizimu wala majeshi hawawezi. Daraja limejengwa kwa jina, kila roho chafu.
Sema kila roho chafu, nataka tuzipige roho chafu zilizotumwa kwetu, tunazipiga zikiwa mbali, maana sisi tumeketishwa pamoja na haturuhusiwi kuchezewa na roho chafu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, nataka nikuanzishie.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asante, umenipa jina kiboko cha roho chafu, kiboko cha mizimu, cha mapepo, cha majeshi ya kuzimu, cha wakuu wa giza, cha wafalme, cha wenye mamlaka, cha wakuu wa anga, cha majini mahaba, majini bahari, majini joka, majini kahaba, cha wote, viumbe vyote vya baharini, vya baharini, vya duniani, vyote umeviweka chini yangu, vya angani, vyote umeviweka chini yangu.
Baba, katika jina la Yesu. Asante, umenipa jina kiboko cha roho chafu, kiboko cha mapepo, cha majeshi ya kuzimu, cha wakuu, cha wafalme, cha wenye mamlaka, cha wakuu, cha majini, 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 cha wote, viumbe vya baharini, vya baharini, vya duniani, vyote umeviweka chini ya vya angani, vyote umeviweka chini ya kwa jina
Kwa jina la Yesu, vipige magoti, vipige magoti, visujudu, vianguke.
vipige magoti, visujudu, vianguke kwa jina la kila roho, kila roho, kila roho ndani yangu, ndani yangu, nje yangu, uliyetumwa kunidhuru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kupiga
Sema kwa jina la Yesu, kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu ndani yangu, ndani yangu, nje yangu, uliyetumwa kunidhuru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakupiga leo, ninakupiga leo. Toa mikono nyuma, sema nakupiga roho chafu zote uliyetumwa kwa ajili yangu, waka moto, waka moto, waka moto, teketea kwa Yesu. Jina la Yesu ni moto lao, ni moto lao. Nalituma jina la Yesu kwenu, kwako roho chafu, kwenu majini, mapepo wa kuagiza wote, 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 wote mnaonizuia, mnaonizuia, mnaowaza kunifuatilia nyuma, na wapiga kwa moto ulio ndani ya jina la Yesu. Waka moto, waka moto, waka moto, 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 huo, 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 waka moto, kemea, kemea, yatie moto, zitie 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 moto roho chafu, zitie moto roho chafu, zitie moto roho chafu katika jina la Yesu, zitie moto chafu, roho chafu waka moto, roho za kuzimu waka moto, roho za magonjwa waka moto, roho za falme waka moto, roho za nyumaka waka moto, roho za kuagiza waka moto, roho za kuaga waka moto, roho za mizimu waka moto, roho za majeshi ya wafu waka moto katika jina la Yesu. Waka moto, waka moto, waka moto, moto huo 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 huo, moto huo kwa jina la Yesu, moto huo, moto huo kwa jina la Yesu, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, huo moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto waka taka raka taka raka taka raka taka raka rabo rika raba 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 rabo shakata rabo shakata rabo shakata rabo shakata. Roho chafu zinaanguka, roho za magonjwa zinaanguka, roho za mizimu zinaanguka, roho za makaburi zinaanguka, roho za kuzimu zinaanguka. Uko moto ndani ya kinywa chako, uko moto ndani ya kinywa changu, na kuagiza roho, roho, roho za kifalme uliyekamata maisha ya watu hawa. Wewe roho za kifalme, wewe jini, wewe falme, wewe mwenye mamlaka, wewe mkuu wa giza, wewe mkuu wa anga, wewe uliyeshika maendeleo yake, uliyeshika maendeleo, Wewe mchawi uliyetesa, uliyetuma mapepo, ulialika mapepo, ulialika mapepo, ulialika mapepo na kuwasha moto, na kuwasha moto, na kuwasha moto, na kutumia moto kwenye tumbo la mtu, kwenye kifua cha mtu, kwenye koo la mtu, kwenye kitovu cha mtu, kwenye mwili wa mtu, kokote ulikoweka, kwenye chungu, kwenye kaburi, kwenye mikono, kwenye kucha, kwenye mgongo wake, kwenye kiuno chake, kwenye kitovu chake, kwenye tumbo lake, kwenye koo lake, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, mashetani, mashetani mlio ndani, mashetani mlio ndani, huyu ameketisha pale Bwana, waka moto, waka moto, waka moto, anza kuwaka moto kwenye koo, waka moto, anza kuwaka moto, moto huo, moto huo, mashetani, moto huo, mashetani, hawa wameanza, hawa wameanza, hawa wameanza, hawa wameanza, hawa wameanza, waka moto, mashetani, mashetani waka moto, mashetani waka moto, wameanza tayari, wameanza tayari kwenye koo, wengine hapo kwenye koo, waka moto, wameweka vitu vyake ndani ya mwili wako, waka moto, waka moto kwenye koo, wameweka kwenye koo, kwenye koo, kwenye koo, hao waka moto, wanawaka moto, wanawaka moto na makoto, hao, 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 wamechanganyikiwa, vitu vinawaka moto, huko mwingine amechanganyikiwa, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, vitu vinawaka moto, huyo, huyo amechanganyikiwa, amechanganyikiwa, huyo amechanganyikiwa, huyo amechanganyikiwa, huyo vinawaka moto, huyo, hivyo, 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 hivyo hapo, hivyo hapo, hivyo hapo, moto, jina Yesu, moto, huyo anakimbia, yule anakimbia, yule, huyo anakimbia, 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 yule, huyo anakimbia, vinawaka moto, mleteni hapa mbele, mleteni hapa mbele, mleteni hapa mbele, vitu vinawaka moto, yuko mwingine, yuko mwingine, yuko mwingine, vitu vinawaka, yuko mwingine hapo, vitu vinawaka kwenye mwili wake, vinawaka moto, vitu vinawaka moto, vitu vyote vya kabila lake, vya nyumbani kwao, vyote vya Ileje, vya Ileje, vya Ileje, vinawaka moto, vitu vinawaka moto, hivi hapo, hivi hapo, ndani ya mwili wake vimeanza kuwaka moto, vimeanza kuwaka moto, vimeanza kuwaka moto ndani ya mwanaume, vinawaka moto, vinawaka moto kwenye tumbo, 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 vinawaka moto, vinawaka moto ndani ya mtu, hivyo hivyo, natuma moto, jina Yesu ni moto, jina Yesu ni moto, jina Yesu ni moto. Kuwaka moto, anza kuwaka moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto hivyo kwenye tumbo, kwenye miguu, vinawaka moto, vinawaka moto, vinawaka moto, vinawaka moto ndani ya watu hivyo. Naachilia moto ndani ya mtu, naachilia moto ndani ya mtu. Wewe mtu naishi ndani ya mtu, wewe mtu naishi ndani ya mtu, wewe mtu naishi ndani ya mtu, wewe mtu naishi ndani ya mtu. Naachilia. Simama, simama. Weka mkono mbele. Pamoja naye, pamoja naye, pamoja naye, pamoja naye. Falme, vunjika, vunjika falme. Vunjika, zinavunjika, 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 zinavunjika hizo, zinavunjika. Jina Yesu ni moto, linavunja kazi, linavunja kazi za shetani ndani ya watu, ndani yako binti, ndani yako binti, kazi zinavunjika, kazi zinavunjika, zinavunjika kwenye tumbo lako walikoweka, kwenye kizazi chako walikoweka, zinavunjika, zinafanyaje? Zinavunjika, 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 zinavunjika. Jina la Yesu ni kiboko chako. Jina la Yesu ni kiboko chako. Kazi zako shetani, kazi zako shetani, Kazi zake shetani, kazi zake shetani, kazi zake shetani, kwenye kiuno chake, kwenye kiuno chake, kwenye kiuno chake, kazi zake kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, hizo hizo hizo, hata zikichukia, hata zichukie, hizo hapo, hizo hapo, hizo hapo, hizo hapo, vunjika, zinavunjika hizo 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 hizo. Nina mamlaka juu yako, nina mamlaka juu yako, nina mamlaka juu yako, hizo vunjika, hizo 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 hizo, vunjika, haribika hizo, vunjika, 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 zimechanganyikiwa, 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 hizo hizo zinavunjika, hizo hizo hizo.